Tuangalie michuano ya dimba lingine ambalo pia ni la hadhi, Copa America fainali. Nani atakutana na nani? Fainali ni siku ya Jumatatu, Argentina dhidi ya Colombia. Wewe unasemaje kuhusiana na hawa vigogo wawili?
Tumezungumzia mpinzani mkubwa sasa hivi kwenye ukiangalia kule Amerika Kusini, mpinzani mkubwa sasa hivi wa timu ya taifa ya Argentina ni timu ya taifa ya Colombia. Talanta ipo kwa wingi hapa. James Rodriguez, zungumzia Munoz ambaye anapigia Crystal Palace, zungumzia mchezaji Jefferson Lerma, wazuri zaidi, lakini nilikuwa nimezungumza jana kwa sababu wale wachezaji wanachezea shati hawa Argentina, Lionel Messi, kwa sababu ni dakika za mwisho kwa Messi kwenye kikosi ya umri, kipindi nafikiri ni baadhi ya michezo ambayo ni ya mwisho mwisho kwa mchezaji Lionel Messi.
Hawa wanamchezea Kwa sababu ya umri pia na
Kwa hivyo angalau kwa sababu walishinda kombe la dunia wamalize Copa America kwa mpigo.
Kombe la dunia na Copa America yani kwa mpigo ta ta ta.
So kwa hivyo nafikiri walivyofanya dhidi ya Brazil ndio watafanya dhidi ya timu ya Colombia, lakini wajiangalie sana na Colombia kwa sababu Colombia sasa hivi ukiangalia Colombia ina wazoefu, ina talanta. Nimezungumzia
Alafu wazungu nasema they have nothing to lose.
They have not. Mnyonge, unajua ule mnyonge nikikupata hapa Hassan, sijui umenivuruga nini.
Usijaribu, usijaribu nani? Umeniita mnyonge bro.
Na deal na wewe vibaya sana.
Ay, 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 ay. Ay, Karen nzima mic yake bana, ameita mimi mnyonge bana. Anasema mimi ni mnyonge. Sasa umesemaje? Kwa kunradhi nikurudishe nyuma kidogo. Euro umesema Uhispania atashinda. Ubashiri wako mangapi?
Hispania 2-1.
2-1.
2-1.
Muda gani? Extra time, muda wa nyongeza ule 90.
90. Zitamalizika 90.
Kwa hivyo 2-1.
Kwa moja.
Haya, Copa America. Umesema Argentina huenda wakatoa ushindi. Nipatie ubashiri wako.
Pia hapa 2-1 kwa sababu hapa lazima kukuwe na jiji. Lazima kila timu ifunge bao.
Muda gani? Muda nyongeza ama muda wa kawaida tu?
Muda wa kawaida. Hawa si Brazil wa kusumbua Argentina. Wakumbuka kama ile mechi ya mwisho 1-0 Argentina na Brazil.
Sawa. Haya. Haya. Nilikuwa nimesahau hata ngoja shamaliza kipindi mimi. Karen nafikiri anashabikia, unajua Uruguay.
Oh, Darwin Nunez.
Watu wa Uruguay hao. Unasemaje Uruguay hapa? Uruguay na Canada?
Jonathan David. Nitaenda na wachezaji wa Canada.
Unajua picha hizi picha huyu haya maandishi yanafaa kuwa huku kwa sababu ni Canada, alafu Uruguay.
Huku.
Unasemaje?
Kwa hivyo Canada watashinda. Kilinganishwa kwamba kuna Jonathan David yupo mfumo.
Useme hivi kwa sababu ya asili yako na Liverpool, wewe unachukia Liverpool kwa sababu ni mtu wa Chelsea.
Si chuki.
Wewe bro, nimekuangalia Manchester United umeingilia Mainu.
Msema kweli. Msema kweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu.
Haya sasa huyu
No, sijamwingilia maeneo. Nilisemaje? World class. Mzuri.
chunga sana.
Nilisema.
Haya, alafu sasa hapa humtaki huyu bwana kwa sababu ni jamaa wa Liverpool.
No, huyu mchezaji kwanza, kama kuna mchezaji Nux, alafu ni mchezaji ambaye hata one on one inakuwa ni vigumu sana, ni Darwin Nunez. Ovyo kabisa huyu.
Ovyo kabisa. Mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tena kwamba kuna fainali mbili wikendi. Jumapili dimba la Euro, Uhispania dhidi ya Uingereza, alafu Jumatatu Argentina dhidi ya Colombia. Punda afya lakini mzigo ufike. Mimi ni wako Hassan Juma, kwa niaba ya wote waliofanikisha makala haya ya Zilizala Viwanjani na kutakia wikendi isiokuwa na bugdha zozote, na kuombea Mola mambo yawe nywe. Wikendi ni Scoreline saa 8 hadi saa 9 na wenzangu Moses Wahisi na Robinson Okenye Jumamosi na Jumapili. Lakini sisi, I'm so excited, it's already weekend.